Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ni wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umeusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ayuha aljil, qimatu linsani fi qalbin salimin wa lisani sidqi wal-lawnu tila'un la taktuman haqqan wala tudhinan fihi wala tatgha wala ta'tadi واصدق وأيقن أن في الصدق الخلاص من الدنس، ودع التملق جانبا خير من الملك الخرس، صدقا في المقصد والنية، فلا ينعقد القلب على عمل إلا لله. صدقا في العزيمة، فإذا عزمت فتوكل على الله. صدقا في الألفاظ التي تناجي بها الله، لا يلتفت قلبك لغير الله وأنت تقول وجهت وجهي لله. فالصدق أولى ما به دان امرؤ فاجعله دينا، ودع النفاق فما رأيت منافقا إلا مهينا. الصدق طمأنينة والكذب ريبة، الصدق روح ولا حياة بلا روح. لا ينفع العبد في القيامة إلا صدقه. قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. والصدق شهد لا ترى مشتاره يجنيه إلا من نقي الحنظل. اصدق في موطن لا ترى أنه ينجيك إلا غيره، فإنه نجاة وجنة، يهدي إلى البر ثم إلى الجنة، يهدي إلى البر ثم إلى الجنة. عليك بالصدق ولو أنه أحرقك الصدق بنار الوعيد، واطلب رضا الله فأغبى الورى من أغضب المولى وأرضى العبيد. أيها الجيل، المرء على دين خليله، من صاحب قد تفسد الأخلاق، فالطبع من عادته سراقا. كن في الصادقين ومن الصادقين ومع الصادقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu waja wa Allah, mada yangu ni kuongelea tuweni pamoja na wakweli. Hakuna jambo ambalo kwamba limepelekea ufisadi kukithiri isipokuwa pale ulipokosekana ukweli. Tuko wakati ambao kwamba kila mahali urongo umekithiri, na mtu aliyokuwa muongo ndio yuonekana hodari. Pale unapomdanganya mtu na mtu akaona udanganyifu wako ni ukweli kwake, usijione kwamba wewe umekuwa mahiri, umemdanganya mpaka ameweza kukuelewa, bali fahamu ya kuwa yeye waweza mdanganya, lakini yule atakayekuhesabu huwezi kamwe kumdanganya. Siku zote uongo haumdhuru isipokuwa muongo. Ndo Allah akasema, faman yaku kadhiban fa alayhi kadhibu, yoyote atakayekuwa muongo basi uongo utakuwa juu yake, utamletea maangamivu mwenyewe. Ndugu Waislamu, tuko wakati ambao kwamba Waislamu ni wengi kushinda zama za masahaba. Wakati wa masahaba Waislamu walikuwa wachache, lakini kwa sababu walikuwa wakweli waliweza kufanya mengi ambao kwamba sisi wengi saa hii tumeshindwa kufikia robo ya mengi waliowafanya wao.
Kilichowaokoa ni nini? Ni ukweli. Ndio ukaona maisha tunaoishi sisi saa hii imejawa na maendeleo mingi, lakini pamoja na maendeleo tuko nao tumekosa happiness. Wazee wetu miaka 80 nyuma, ukiwauliza kulikuwa na maendeleo gani, hauwezi ona maendeleo tuliokuwa nao kama wao walikuwa nayo. Lakini pamoja na kuwa walikuwa duni kimaisha, hawana maendeleo, nyumba za matope na nyasi na udongo, tofauti na nyumba zetu zimejaa taizi za meremeta, lakini wanaoishi ndani ya nyumba hiyo hata bepe la usingizi hawapati, kwa sababu wameikosa furaha, kwa sababu wamekosa kuwa wakweli. Vipi watakuwa na furaha? Utakipata kwa mtu unachokitaka ikiwa utamdanganya, lakini haupati kwa Allah unachokitaka mpaka uwe mkweli. Hilo litambueni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ni juu yenu muwe wa kweli, hakika ukweli unampelekea mtu kufanya mema, na mema yampelekea mtu kuwa ni sababu ya yeye kuipata pepo. Wa iyyakum walkadhib fa inna alkadhiba yahdi ila alfujuri wa inna alfujura yahdi ila an-nar. Na ole wenu na uongo, hakika uongo unapelekea mtu kufanya maovu, na siku zote ukiwa muongo utakuwa mtumwa, kwa sababu kila unachoulizwa ni lazima ufikirie jana ulidanganya vipi, ili maneno yako ya leo yasitofautiane na jana. Lakini kwa wewe ni mkweli, haufikirii la kusema. Ukiulizwa moja kwa moja unajibu kwa sababu wasema ukweli. Lakini ukiwa muongo siku zote utabakia ni mtumwa wa kariri, jana ulisema nini, juzi ulisema nini. Ndio kaona hata leo ukiangalia wanasiasa wetu utapata yale wanaoyasema leo ndio waliyapinga siku za vishogoni, na yale ambayo kwamba siku za vishogoni walikuwa wakisema ni maovu, leo ndo wanasema ni mazuri, tuyakubalini. Hali inaenda hivi. Ikiwa mtu hawezi kuwa mkweli, itakuwa siku zote maneno yake yagongana, kwa sababu hana ukweli. Ndugu Waislamu, ni lazima sisi tuwe wa kweli, kwa sababu hakuna kitu kitakachotufanya tunufaike siku ya kiyama isipokuwa ukweli. Hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, leo ni siku ambayo kwamba ukweli utawanufaisha wakweli ukweli wao. Liyajzi Allahu as-sadiqina bisidqihim, Allah walipe wakweli kwa ukweli wao. Tuko Waislamu wengi, lakini kwa sababu tumekosa kuwa wakweli, wanawake wamekosa tu kuwa wakweli kwa kujua wao ni wanawake, wanaume wamekosa kuwa wakweli kwa kujua sisi ni wanaume. Ndo maana utamkuta mtu hata kama ni mwanamume amevaa bangili, amevaa mkufu, amevaa shanga. Sheikh, mbona uvaa hizi? Wewe si ni mwanamume. Hii ni kwa sababu yeye mwenyewe hajajijua ni mwanamume, ama yeye si mkweli kwa wanaume wake, amebakia ni mvulana, lakini bado hajajijua kwamba yeye ni mwanamume. Tumekosa kuwa wakweli na dini yetu, tukabakia tuitwa Muhammad, Ali, Abubakar, lakini ikiangaliwa tabia yetu haina tofauti na wasiokuwa na dini. Inachotupelekea tujue wewe ni Muislamu ama mimi ni Muislamu ni jina, kwa sababu Uislamu saizi tumeifanya ni mirathi na kabila. Maadamu babangu ni Muhindi, lazima mimi niwe Muhindi, na maadamu babangu ni Muislamu, lazima mimi pia ni Muislamu. Tukafanya Uislamu umebakia kwa majina, lakini matendo yetu, subhana malikil quddus. Mara nyingine waweza muangalia asiyekuwa Muislamu ukamuita yeye ndo Muislamu, na aliyekuwa Muislamu kwa tabia yake ukasema huyu ndo si Muislamu, kwa sababu ni tabia. Tumebakia Tukijiita majina mazuri lakini hatuna matendo mazuri. Sasa ni lazima tuwe wakweli kila nyanja. Aliyekuwa daktari awe mkweli kwa udaktari wake, aliyekuwa mwanasiasa awe mkweli, aliyekuwa khatibu awe mkweli, aliyekuwa mwanafunzi awe mkweli, aliyekuwa mtu ahlusunna wal jamaa awe mkweli, aliyekuwa salafi awe mkweli. Lakini subhana malik al-Quddus, majina tunayojipatia ya kondoo, lakini tabia yetu ya fisi. Hayo ndo maisha tuishi nayo. Ndo kwa maana hiyo, ndugu Waislamu, nimependelea tuongelee mada tuweni pamoja na wakweli. Wakweli ni kina nani? Wakweli ni watu kadhaa, wengi wenye sifa za ukweli. Lakini sisi leo tutataka tuongelee kisa cha watu ambao kwamba Allah amewaita hao ni wakweli. Na hichi ndicho kisa watu wengi wanakitumia kuwadhulumu ndugu zao. Sasa hii tuko wakati ambao kwamba anajiona yeye mashallah anapenda dini, anafuata dini, akimwona mtu aliyokuwa na mapungufu katika dini, amevaa isbal, ana maasiya, unaona yomtenga, yomfanya kama ambaye ni kafiri yule ndugu yake, kwa sababu havai nisfu saka alivyoamrisha Mtume, yovaa isbal, utapata hata salamu ampi, akwambia yule ampotea, siwezi msalimia. Kwani mnadhania ya kuwa aliongoka ameongoka kwa ujanja wake? Sasa hii imekuwa mtu aliongoka yopata ujeuri kwa uongofu aliopewa na yomdharau aliopotea. Amesahau ya kuwa huenda leo wewe umeongoka, kesho yule aliopotea akaongoka yeye, na wewe uliongoka leo, kesho ukawa wewe ndo mwenye kupotea. Watu wamesahau hayo. Lakini fahamuni ya kuwa jambo lolote jema litakalo kupelekea uwe mjeuri sio bora kushinda jambo ovu litakalo kupelekea wewe uwe mnyenyekevu. Afadhali ufanye jambo ovu ujidhalilishe zaidi kwa Mola wako kuliko ufanye jambo jema uwe mjeuri kwa Mola wako na kwa viumbe wenzako. Wallahi inasikitika sana kuona vijana wadogo waweza pishana na mtu mzima na wasimsalimie. Bali tuko katika wakati ambao kwamba mtu ukimwambia asalamu alaikum, yokuona wewe kama kafiri, hafai kujibu salamu yako, kuangalia tu na amekusikia. Hii Qur'ani iliyosema wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, tuipeleka wapi? Alafu mtu atakwambia sisi tufuata kitabu na sunna, sisi ndo masalafi, sisi ndo twaiga masahaba, sisi ni hivi na vile. Masahaba walikuwa na tabia mbaya. Waislamu, eleweni ya kuwa mtu ikiwa atafuga ndevu amefanya jambo zuri, mtu ikiwa atapunguza nguo yake amefanya jambo zuri, lakini hili ni jambo litakalomnufaisha yeye pekee. Hakuna mtu aliyeslimu kwa sababu wewe wavaa nguo fupi, wala hakuna mtu ataslimu kwa sababu wewe umefuga ndevu. Lakini huenda mtu akaslimu kwa sababu wewe una tabia mzuri, wewe waamiliana na watu vizuri, wewe waongea na watu vizuri. Imekuwa ikiwa tumekosa uzuri na ndugu zetu Waislamu, wale ambao kwamba si Waislamu wanapata picha gani? Ni lazima tuweni wa kweli. Mtu anakwambia yoyote anayekosea hafai kusalimiwa. Dalili ni gani? Dalili ni hichi kisa ninachokitoa. Naomba watu kama hao wasikilize hichi kisa vizuri. Huenda walimu wao hawajawafahamisha mambo mazuri yaliyomo ndani ya hichi kisa. Ndio maana wao wakawa wako katika upotevu wakiona ni usawa. Si dini yetu ndio imesema mtoto yomsalimia mtu mkubwa? Si dini yetu ndio imesema Uislamu bora? Mtume alipoulizwa ni Uislamu gani bora, akasema ifsha'u salam wa it'amu at'am wa sallu bil-laili wan-nasu niyam. Kupeana salamu.
Lakini leo mtu imekuwa akiongoka yeye tu, ukimsalimia hajibu, na yeye akisalimia ukimjibu kwambia la, sija kusalimia wewe wala sina haja na jibu ya salamu yako, mimi nilikuwa namsalimia mtu fulani. Alafu huku ndo kufuata maswahaba. Hawa ni kama kana kwamba ni watu wamekuja kuwatia watu kasumba waelewe kwamba maswahaba walikuwa na tabia mbaya. Hiyo ndo makusudio. Sasa lazima ikiwa wao watakufuata sawa, wajue tabia njema inatakiwa kwa kila mmoja. Dini ya Kiislamu imeamrisha tabia njema mpaka kwa mnyama. Dini ya Kiislamu imeamrisha tabia njema mpaka kwa kafiri. Wewe utakusaje tabia njema kwa Muislamu mwenzako? Hii ndio dini iliyosema kumtabasamia ndugu yako Muislamu ni sadaka. Lakini leo mtu yotarajia thawabu kwa kukufuria, amekasirika, amenuna, utadhania ulimpiga, kumbe hiyo ndio yuaona ni dini na yutarajia Mungu ampatie thawabu. Fa aina tadhhabun? Wakadhalika nufassilu alayati walitastabina sabilu almujrimin. Tunabainisha aya, tunabainisha ukweli, ibainike njia za watu waovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwati Tabuk, ni vita vya pekee ambao kwamba Allah katika Qur'ani ameita vita vizito sana, kwa sababu Mtume ilikuwa kila vita vikija hawajulishi watu kwamba sisi tuenda kupigana sehemu fulani, la, hawajulishi. Na hii ni katika siasa ya vita, kwa sababu wakiwajulisha mapema kuna wale watakao give up, kuna wale watakao wafitini wengine wasitoke na mambo yataharibika. Lakini yeye ilikuwa akiwaambia masahaba tutokeni, akielekeza mashariki, kumbe yuwa kusudia kwenda magharibi. Lakini vita vya Tabuk kwa sababu vilikuwa ni vita vizito sana, ilikuwa ni wakati ambao kwamba kuna ukame, watu waona maandalizi mazuri, falharru shadid wasafaru ba'id waladu kathirun wa anid. Ilikuwa jua ni kali na ukame ni mwingi, na safari ya kwenda huko vita waenda Sham mwisho kupigana na Warum, na maadui ni wengi maradufu kushinda Waislamu. Mtume akasema watu wajiandae, tutokeni vita, twaenda zetu huko kupambana na Rum. Na Rum ilikuwa wanajulikana ndo super power katika vita, na kuna ukame. Alhamdulillah, wakweli wakajiandaa, na wale ambao kwamba hawana kitu walitamani watoke na Mtume, lakini Mtume akawaambia la, hatuwezi toka sote kwa sababu hatuna zati mzuri, hatuna vipando vya kutosheleza, na jua ni kali na ni desert. Wala ala alladhina idha atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah taja hawa wamekuja waambia Mtume, tutaka kutoka na wewe tuchukue. Wewe Mtume wa wajibu kuambia sina kitu ambacho kwamba kitanitosheleza mimi niweze kuwachukua nyinyi, kwa hivyo nyinyi bakini. Allah sema watu hao wanageuka na machozi yabubujika katika macho yao, wako na huzuni, kwa nini Allah hajatupatia uwezo tuweze toka na Mtume kwenda vita? Wanalia. Ka'b ibn Malik alikuwa ni miongoni mwa watu watoke katika hivi vita. Alijiandaa vizuri kabambe. Mtume akatoka na wale waliojaliwa kutoka. Wanafik wakaja wakaanza kutoa udhuru zao, wakaanza kutoa udhuru zao. Allah anasema law kana aradan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa wa sayahlifuna billahi law istata'na lakharajna ma'akum. Asema lao ingekuwa ghanima Mali ambayo kwamba inachukuliwa kwa wasiokuwa Waislamu inapatikana kiurahisi na inapatikana sehemu ambayo kwamba ni karibu. Hawa wanafiki wangekuwa tayari kukufata wewe, lakini sehemu unaenda kupambana na maadui ni mbali, na kama utapata ghanima ni kwa mashaka. Sasa wanasema lau tungekuwa twaweza mtume tungetoka na wewe, lakini hatuwezi, twaomba tubakie. Angalia aya nyingine Allah yabainisha hili, anasema sayaqulu almukhallafuna min al-a'rabi idha intalaqtum ila maghanima litakhudhuha dharuna nattabi'ukum yuriduna an yubaddilu kalam Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allah min qabl fasayaquluna bal tahsudunana. Hao mukhallafin waliokhalifu hawakutoka, wanafik katika Arab, wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuache tukufuate tukachukua hizo ngawira. Katika ghazwa Khaybar Mtume alipata ngawira nyingi, sasa tuache na sisi tuende tukachukue. Mtume anamwambia la, hamwezi tufuata, Allah amekataa. Wala sema la, nyinyi hamtaki tuwafuate ili tupate hiyo mali, mnatuhusudu. Ikiwa ni sehemu ya kuchukua mali wataka kwenda na Mtume, lakini ikiwa ni sehemu ya mashaka wanatoa udhuru kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakatoka. Ka'b ibn Malik akasema, maadamu mimi niko na kipando chenye mbio, haina haja, wacha Mtume sallallahu alaihi wasallam atangulie, mimi kesho nitamfuata. Mimi kesho nitamfuata. Ilipofika kesho akasema haina tatizo, acha nimalize mambo yangu, kesho nitamfuata, yani kesho nyingine nitamfuata. Subhana Malik al-Quddus. Asema laiti ningemfuata Mtume. Aliweka kesho, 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 mpaka kesho haikufika tena. Alishindwa tena kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndo hapa maulama wanasema siku zote ukitaka kufanya jambo zuri usileke muda, kimbilia ulifanye saa ile ile wewe umekusudia kulifanya. Ni wangapi walisema mimi nitamchimbia kisima mamangu, mimi nitatoa sadaka, mimi nitafanya hivi, lakini wacha tusubiri, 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 mpaka wamesubiri mpaka leo hakuna walichokifanya. Kilichowafanya makafiri wapotezwe na ukafiri wao, Allah sema wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wanadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Tunabadilisha nyoyo zao na macho yao wasiweze kuikubali haki, kama vile mwanzo walikataa, tunawaacha katika upotevu wao wachanganyikiwe. Sasa siku zote ukitaka kufanya jambo zuri kimbilia, kwa sababu Allah amekuafikia saa hii umekumbuka zuri, kimbilia zuri ili Iblisi asije kukushawishi. Fanya sasa hivi. Ka'b ibn Malik asema watu wakaenda, mimi nikizunguka Madina naona ni watu wawili waliobaki, ima ni mtu aliyokuwa na udhuru au ni mtu ambaye kwamba ni mnafiki, na mimi sina udhuru ilionifanya nibaki, na namuomba Allah nisiwe katika unafiki. Sasa nitakuwa wapi? Kwa udhuru siko, na kwa wanafiki ndo kundi la pili. Sasa ima ni wa huko ama huku, na huku siko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda. Alipofika vita, Warumu ilikuwa tayari washakimbia, wasema hata kama hawa ni wachache, lakini masafa waliotoka vile mbali, najua ni kali, na pamoja na kuwa wamejua sisi ni wingi, hivyo hivyo wamekuja kupambana na sisi, hawa si watu wa kawaida. Kwa hivyo akifika Mtume aliketi zaidi ya siku 15, yani siku 18 ameketi ongojea maadui, kama wametoroka huenda wakarudi tupambane nao, lakini hawakurudi. Baada ya hapo Mtume akarudi zake Madina. Aliporudi Madina, Ka'b ibn Malik aliposikia Mtume yarudi, akawa yafikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitamdanganya vipi anielewe, kwa sababu ameshakiri amefanya kosa kubwa, nitamdanganya vipi? Alipoambiwa Mtume ashaingia Madina, moja kwa moja Allah akamtilia uongofu, akasema wallahi siwezi sema urongo. Yani baada kuwa nishafanya kosa la kukosa kwenda vita, kisha tena nidanganye? La.
Watu wakawa waenda kwa Mtume kupeana udhuru. Allah anasema katika Qur'an, sayahlifuna billahi lakum idha inqalabtum ilayhim litu'ridu anhum fa'aridhu anhum innahum rijsun wa ma'wahum jahannam jazaan bima kanu yaksibun yahlifuna lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Wataapa Mungu kwako ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa waumini masahaba waliotoka, wanaapa Mungu ili nyinyi mupate kuwaridhia na uachane na wao, msipate kuwakemea na kuwaonesha walichokifanya ni makosa. Allah asema wachaneni na wao, si wachaneni na wao, msiwakemee kwa kuwa Allah amewasamehe, la, msiwakemee kwa kuwa hao tayari ni watu waovu. Siku zote kilichooza hakifanyiwi maarifa, kwa sababu tayari kishaoza. Kinachofanywa maarifa ni kitu ambacho kwamba ni kizima. Kitu ambacho kwamba ni kizima utakifanyia maarifa. Simu yako imeharibika, ina uhai, waweza itengeza, lakini simu yako ishakufa, ni fundi yupi utampelekea kutengezea? Atakwambia tupa, nunua nyingine. Sasa hao tayari washaoza, haina haja uwakemee, uwapigie fujo kwa kosa lililofanya. Hao ni rijs, ni watu waovu, najis, khabith, wachana na wao, makazi yao ni motoni. Wanakuapia wewe ili wewe Mtume na masahaba mlioenda muaridhie, na Allah ndo anafaa amridhie mja, watu watafute radhi za Allah. Ka'b ibn Malik akaja kwa Mtume, Mtume akamwambia songea. Wale waliomdanganya Mtume, Mtume ilikuwa hapo hajui mwanzo, kabla aya kuteremshwa, Mtume kawa yakubali udhuru zao, yombea yeye maghfira kwa Allah, ewe Allah wasamehe hawa kwa sababu walikuwa na udhuru. Hapa tupata funzo na wasikie watu vizuri kuwa Mtume hajui ghaib, kwa sababu kuna watu wanasema Mtume yajua ghaib. Ingekuwa Mtume yajua ghaib, hangewaombea hawa maghfira na msamaha, hangewaombea maghfira na msamaha, angejua yodanganya hawa wanadanganya, lakini alijua hawa ni warongo baada Allah kuteremsha hizo aya. Ka'b ibn Malik anakuja kwa Mtume anamwambia, Rasulullah, lau mimi nitakuwa mbele ya mfalme yoyote aliyemiliki dunia, basi Allah amenipatia ulimi uliokuwa mfasaha, ningejua namna ya kumsima, ya kumpika kimaneno mpaka aone mimi ni mkweli na asilaumu kwa kosa nililolifanya, lakini najua ni kudanganya. Allah tabaraka wa taala yajua ukweli, atateremsha aya za kunifedhehesha. Kwa hivyo mimi sikuja vita, sikuwa na udhuru yoyote. Mtume akasemaje? Amma hadha faqad sadaq, huyo amesema ukweli. Akamwambia nenda zako mpaka Allah alete hukumu yako. Kitu cha kwanza, na hapa ndipo nataka masalafi wasikie vizuri, wanaodai wanafuata kitabu na sunna wajue haya. Manake Mtume alipomwacha Ka'b ibn Malik alimhukumia kwamba masahaba wote wasimuongeleshe. Ka'b ibn Malik asema mpaka Mtume namsalimia, sioni, wacha kusikia sauti, sioni hata hizi lips zikitingika kujulisha kwamba salamu imejibiwa. Ni mateso kiasi gani Waislamu? Lao ingekuwa maswahaba wote wanamuongelesha, lakini Mtume tu amuongeleshe, ingekuwa ni uchungu, si uchungu? Ni uchungu. Lakini maswahaba hakuna anayeongea na yeye, na Mtume haongei na yeye. Subhana Malik al-Quddus. Mpaka watu wakaja kumfuata wakamwambia, Ka'b bin Malik, twajua wewe hakuna kosa uliwaifanya, ni hili moja tu, na hili moja ungemdanganya tu Mtume, na Mtume angekuombea maghfira, na Mtume akiomba Mungu, Allah yukubali maombi yake. Sasa ingekuwa ushasamehewa na haujapata dhiki. Hawa ndo marafiki warongo, hawa ndo marafiki wabaya, tukishikamana nao bila shaka tutapotea. Asema Ka'b ibn Malik, watu wangu wakawa wananihimiza nirudi kwa Mtume nimwambie Mtume yale niliyokuambia ni urongo, sasa nimdanganye Mtume.
Mpaka ikakaribia mimi nifanye hivyo, kwa sababu ilikuwa nina dhiki sana. Lakini kabla ya kufanya hivyo nikauliza, je, kuna watu wengine waliohukumiwa kama mimi? Akaambua ndio. Ni nani? Murara ibn Rabi' na Hilal ibn Umayya. Watu wangapi hao? Watu wawili wamehukumiwa hivyo. Akasema hao ni watu wema. Kwa hivyo yeye akawaiga hao marafiki wema, hakurudi kwa Mtume. Mtume hao waliosema ukweli ameweza kuwachukulia hukumu kuto kuwaongelesha hata salamu kuwajibu. Na hapa ndipo watu wanasema mtu mwovu hufai kumsalimia, hata kusalimia salamu yake ujibu. Hauoni Ka'b ibn Malik alipokosea Mtume ilikuwa hata salamu ajibu. Sheikh, tueleweni vizuri, hawa wamesema ukweli na Mtume ilikuwa hata salamu yao hajibu kwa sababu yuwapatia punishment. Lakini angalieni wale wanafiki waliomtukana Mtume. Je, Mtume aliwatolea hukumu gani? Alisema hao wasisalimiwe, hao wasiishi na watu vizuri, hao wasijibiwe salamu? La, kwa sababu aliona hawa hata ni kuwachukulia maamuzi tayari wao washaribika, hata kuwachukulia maamuzi haitakuwa na manufaa kwa wao. Lakini hawa watatu, Ka'b ibn Malik, Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya, amewachukulia maamuzi haya ili wapate kujutia maovu walioyafanya na wajue kwamba walifanya ovu kubwa, wapate kutubia. Lakini leo sisi tunayoyafanya yajenga chuki ama yatengeza? Wewe msalimie mwenzako wajua ni dini, una athari gani ukikosa kumsalimia? Unamfanya mwovu awe mwema kwa sababu umsalimii. Kwani wewe ukimsalimia au ukijibu salamu yake, wewe wafilisika na yeye watajirika? La, dini yetu ni dini ya maslahi, si mtu tu aporupukwe tu afanye mambo bila maslahi. Ndo Mtume aliona nikimfanyia hivi Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi, kuna manufaa kwao, lakini nikiwafanyia haya wanafiki hakuna kamwe manufaa kwao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislamu, Ka'b ibn Malik ndio ilikuwa ni kijana katika hawa watu watatu ambao kwamba wamepewa punishment mzito, mpaka Allah akawataja katika Qur'an na kusema wa ala thalathati alladhina khulifu, na watu watatu ambao kwamba walikhalifu, hatta idha dhaqat, watu watatu ambao kwamba walitengwa baada ya kukhalifu. Allah sema hatta idha dhaqat alaihimul ardu bima rahabat, mpaka ardhi kawadhiki kwao hata kama ni pana, hawana raha. Kila unayetembea unamuongelesha kujibu. Mpaka Ka'b ibn Malik akasema, nilikuwa namjua kazini yangu mtoto wa ammi yangu Abu Qatada, na ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakinipenda sana. Niliruka ukuta nikaingia kwake, nikamfuata na kumwambia salamu alaikum. Wallahi ndugu yangu, kazini yangu Abu Qatada hakujibu salamu yangu. Mwisho nikamuuliza, hivi Abu Qatada, hujui ya kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake? Hakujibu. Hujui ya kuwa mimi nampenda Allah na mtume wake? Hakujibu. Mara ya tatu Abu Qatada akamwambia, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake wanajua, mimi sijui kama wao wampenda Allah na mtume wake, mimi sijui. Asema nimetoka ikawa nalia, sina raha mpaka Abu Qatada. Subhana Malik al-Quddus. Sheikh, pewa mali, pewa kila kitu, lakini usiwe na mtu tu wa kuwa naye karibu. Hata kama uko jela, utafadhilisha maisha ya jela uko na wenzako kuliko maisha ya peke yako chumbani uko na kila kitu. Wakasikia dhiki sana. Malik, Murara ibn Rabi, Hilal ibn Umayya waepukane na wake zao, waketi mbali. Subhanahu wa ta'ala. Hakuna nje kutuongelesha isipokuwa ndani ya nyumba wake zetu. Pia hao tuketi mbali na wao, ndio ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakabakia kwa ukweli wao mpaka Allah tabaraka wa taala akasema, thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim, inna Allaha huwa al-ghafurur rahim. Allah akawafikia wao watubie, Kisha Allah akawasamehe kwa sababu walijua hakuna sehemu watakimbilia wapate faraja isipokuwa kwa Allah. Wadhannu alla malja'a min Allah illa ilayhi. Baada kupatwa dhiki kubwa, Allah akateremsha tauba yao na akawaita wa kweli baada ya siku 50. Lakini mbona leo hatuongeleshani, hatusalimiani? Utampata mtu miaka 3 amuongeleshi mwenzake, yule amepotea. Hamsalimii mwenzake, yule amepotea. Mbona nyinyi miaka 3? Ka'b ibn Malik ilikuwa ni siku ya 50 tu. Mbona sisi twakatana miaka, miezi? Twamwiga nani? Isipokuwa huu ni uhuni. Na nasema haya kwa kinywa kipana. Kwa hiyo tuifuateni haki na tuweni wa kweli. Ikiwa tutataka tumfuate mtume, tumfuate kikamilifu. Tuangalie tunachokifanya kiko na maslahi gani, kinatengeza nini, kinaharibu nini. Tusikimbilie tu kufanya mambo bila kuangalia athari ya lile jambo katika jamii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.